Panapokuwepo na mikutano yoyote ya vyama vya siasa, wajibu wetu sisi, kwa maana mimi mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, makamanda wa polisi katika kanda yote hii maalum, ni kuhakikisha kwamba mikutano yote inakuwa haina doa la mtu yoyote kuweza kuvunja amani iliyopo. Tunaruhusu watu waweze kunadi sera zao, waweze kujieleza vizuri, waweze kuwa na debate ambayo mwisho wake italeta urafiki, italeta ujamaa na itaendelea kujenga uchumi wa taifa letu. Na sio mwisho wa siku basi tunabomoa uchumi na ikiwa pamoja na kuharibu miundombinu iliyopo. Kwa hiyo leo nimeanza na Chama cha Mapinduzi na nilianza jana, lakini safari yangu ni kuelekea pia kwenye vyama vingine vya siasa vitakavyoshiriki katika uchaguzi mkuu kwa mujibu wa ratiba ya Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi. Mikutano yote ya hadhara katika mji wetu wa Dar es Salaam imewekwa wazi, viwanja, mahali ambapo itafanyikia na tarehe za mikutano kuanzia tarehe hiyo ambayo tume imetangaza mpaka karibu na siku ya uchaguzi mkuu ambayo ni karibu tarehe 28, 29 mwezi Oktoba. Kwa hiyo ndugu zangu wana Chama cha Mapinduzi mlioko hapa, niendelee kuwaasa zaidi kwamba ninyi ndio chama tawala na ambao mnapaswa kuwa mabalozi wazuri wa kinachoitwa demokrasia ya kweli, mabalozi wazuri wa kinachoitwa ulinzi na utulivu wa amani ya mji wetu, lakini mabalozi wazuri pia wa kujua kwamba baada ya uchaguzi taifa litaendelea kuwa na dhamana kubwa ya kupelekea maendeleo kwa Watanzania. Kwa hiyo asitokee hata mmoja yoyote